Shida, wajua Mungu ana makusudio yake ya kuniumba mimi hivi.
Unajua mimi naweza kugonga ukaanguka.
Sasa ukisema kama mwili kako ndio inamaanisha nini? Kwa sababu kati ya mimi na wewe wakumpisha mwenzake ni nani?
Oh, kwa hiyo mzee ataka kunivuruga, si ndio?
Sio kwamba nakuvuruga kijana, sasa unataka kujivuruga.
Hivyo nitambua mzee.
Sasa huko unakokuja kijana ni mbali sana, unafika mbali kijana.
Ah ah, alafu usinitishie mimi mzee, usinitishie sawa?
Yaani wewe unanishika mimi hivi, unanishika mimi hivi, tutaonana, tutaonana kijana.
Usinitishie mimi mzee. Nitakupiga nikuvunje vunje sasa hivi mzee. Hebu kwenda zako mzee.
Usinitafute, usinitafute.
Unaona mzee? Mimi nimetembea sawa.
Kumi wananitambua, kwa hiyo kijana utanijua.
Mzee, mzee mimi nimetembea, waiona hii?
Sawa sawa, na kutembea kwako.
Waiona hii? Hii nimepewa na babu ya babu yangu mzee. Hawezi nitishia mimi mzee. Acha tuonane mzee. Mzee nini? Unachukulia watu poa poa mzee, mzee bure, mzee feki kwa mimi. Mbaya sana.
We bro. Oi.
Yaani brother, yaani acha tu ndugu yangu. Yaani kilichotokea huku walai, hata sitamani hata kukusimulia nikuelezee. Sitamani kukueleza.
Eleza sasa ndo tujue tunafanya nini. Si unaelewa sisi ndo tumebaki.
Ushaona sasa bro. After nimepeana ile pesa kule kwa ule mama muuza samaki kule, nimerudi njiani kakutana na mzee fulani hivi mwembamba. Ushaona mzee mwembamba hivi, pua yake ni ndefu kiasi hivi, alafu yapenda kuvaa dabba black.
Mzee Kisu. Mzee Kisu. Wewe ukiendaje sasa?
Sasa ushaona ndugu yangu, sasa tukagongana tu bahati mbaya, ushaona. Sasa badala ya kwenda zake yule mzee, kabla sijamtibulia kisirani changu, ushaona, tu ageuka yanaangalia mimi, yanaangalia, ushaona. Shangaa mzee, yajiona nani mzee, yajikuta nani mpaka yanaangalia mimi, kamsongelea mimi, kamkaba.